Ilikuwa siku kubwa kule Nairobi kwa sababu chama cha UDA na serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inaweka mkataba na ODM ili sasa wafanye kazi pamoja. Mimi nataka niambie watu kwamba kwa hii mpango ya kuunganisha UDA na kuunganisha Kenya Kwanza na ODM, mimi niko ndani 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 kabisa. Tunaelewana kabisa, kwa sababu juhudi letu ni tunataka tutembee pamoja, tunataka tulete maendeleo katika kila pembe ya taifa, na kuna mambo ambayo rais hawezi fanya peke yake, na kuna mambo upinzani haiwezi fanya peke yake, lakini tukiungana kama Wakenya tutaenda mbele kwa hatua na kasi hata zaidi, na ndio kwa sababu tumefanya hivyo. Niliambia watu, nikaambia wenzangu, tukae gangari na chonjo, tujipange mapema. Sasa tukasema tunataka tutoke kwa hatua ya coalition, yani ANC UDA coalition na Ford Kenya. Nikawaambia sisi sasa tuende hatua, na nilianza miezi kadhaa mbele, kwa sababu nilikuwa tena nimetabiri, nimeona kwamba tukichelewa, nimeona mtindo wa ODM, watu wa ANC tutachelewa, hawa watu wataingia na wataingia kwa hiyo nyumba na mtashangaa mlikuwa mnafanya nini. Sasa mimi nikaambia ndugu zangu, let us now move beyond that. Na ndio kwa sababu tukaweka mkataba ya kusema sasa ANC ina merge na UDA tukue chama kimoja. Sasa wakifanya negotiation Nairobi vile wamekuwa wakifanya, sasa badala ya sisi kukaa kando kando, sisi tunakaa upande wa UDA, tuna negotiate na ODM. My friend, tulikuwa tumeona. Kwa hivyo nikapanga watu wetu, nikawaambia muingie mapema, sisi tuwe upande huu. We should not, tusiwe watu wa kucheza tukifikiri kwamba hii ni mchezo. Na mimi nimefurahi sasa kule Nairobi mkataba umewekwa sahihi, mkataba wa cooperation. And we are fully involved in this. Kwa hivyo mtu asiwe analeta porojo hapa anasema oh, kwa sababu wamefanya mkataba Mudavadi hayuko nini. Hapana, nilikuwa huko asubuhi nikamaliza maneno yangu nikakuja hapa kuleta basi. Hii siasa saa zingine wanasema usitusi mwenzako, eh? Usimwage damu ya mwenzako kwa sababu haujui ya kesho. Sasa ukiangalia historia ya Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Mudavadi, si tulikuwa ODM wakati mmoja sisi wote, tukatembea kando, tukatembea kando, lakini inaonekana tena ni kama tunafanya nini? Kwa hivyo hii siasa, ukitamka maneno, chunga unatamka nini, kwa sababu kesho haujui. Sasa tukiwa kule Addis Ababa kwa mfano, President Ruto alikuwa anaweka Raila hata kwa gari yake ndio waende kabisa kwa ile hall ya African Union, ingawa hatukufaulu, lakini President Ruto alihakikisha kwamba yeye yuko bega na bega na Raila mpaka huko. Mimi nikawa tena mtu wa campaign kwa Raila. Sasa tunasema tunataka tujenge shule pamoja, tunataka turekebishe uchumi pamoja, Tunataka tuhakikishe usalama huko tukiwa pamoja. Tunataka ukulima wetu unawiri tukiwa pamoja, na mambo mengi, mambo ya afya na kadhalika. Kwa hivyo niko hapa kuambia kwamba msifikiri ni waadui. Hata mimi nimefurahi. Kwa upande mmoja tulikuwa kwa chama kimoja Nationali, tulikuwa na Wangwe, tulikuwa na Ikana, wakati huo tulikuwa naitwa UDF. Tukafanya campaign tukawa pamoja. Sasa tumefika tena, tuko wapi? Watu walikuwa nafikiri sijui Musalia leo hesabu yake amepiga hesabu ya aina gani? Ameungana na Ruto. Itawezekana namna gani? Watu wakapiga cheche, wakapiga porojo, wakawa na propaganda, wengine wakakula migombero ndio watongoze watu kabisa. Lakini mimi nilisimama nikasema, nimepima vile Kenya inaenda na Mheshimiwa Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Yametendeka ama hayakutendeka? Si yalitendeka? Na nikawaambia kwamba haya maneno tutaenda huku, lakini tena mtaona tukifanya nini? Nilitabiri ukweli ama nilitabiri uongo? Sigabegiri gari simetendeka. Na mimi niliona, na tena tukakaa na Malulu na viongozi wengine, naona hata wakina Tubei wako hapa na hawa wote, tukakaa na wenzetu wengi, tukasema Kenya inaenda namna gani? Mimi nikasema tulifanya coalition ya Kenya Kwanza, na hata kuunda hiyo jina Kenya Kwanza ilitokea kwetu kwa ANC. Hiyo ndio mkiona hiyo message ya Kenya Kwanza, the people who registered that name Kenya Kwanza ni sisi kama ANC, alafu ndio ikakuwa coalition name yetu ikishikanisha UDA, Ford Kenya, nani, lakini wenye kusajili jina Kenya Kwanza ni sisi. Nimetumwa hapa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, vile alitoa ahadi akiwa kwa mazishi ya ndugu yetu Malulu Injendi, akasema kutakuwa na bus hapa. Aliniambia leo asubuhi tukishamaliza mkutano wa PG tukiwa na wajumbe, akasema wewe, nataka nikutume Malava, atamaliza mambo ya Nairobi, lakini nakutuma uende uhakikishe kwamba bus imefika na iko katika mikono ya mkuu wa shule na wanafunzi na watu wa Malava. Muyanzi, Muyanzi, mubenaye akori burahi. Asante sana, chapa makofi ndio tusikie kabisa. Kwa hivyo nikienda nitamwambia kwamba leo nimetimiza ahadi yako kwa niaba yako. Alikuwa anapanga kuja hata Jumapili kwa kanisa, lakini kazi ikafanya nini? Ikamlemea. Ndio sasa tuko hapa na wenzetu. Kwa hivyo kwa heshima ya Malulu Injendi ametimiza, kwa mapenzi yake na watu wa Malava ametimiza, kwa mapenzi yake na watu wa eneo ya magharibi ametimiza. Sisi sasa tuende mbele.
Mimi nataka kumwambia ya kwamba sisi kama wajumbe wa ODM tuliitwa kule Busia na mzee Prime Cabinet Secretary, ni Prime Minister Raila Amolo Odinga, akatuuliza tuunganishe Kenya, na sisi tukasema ndio, tufanye kazi pamoja kama Wakenya, tuendeshe Kenya mbele, na sisi tukasema ndio.
Mambo ile amefanya leo ni mambo aliuliza sisi na tukakubali na tukasema kila Kenya, Kenya hii kila mahali kila mtu analipa ushuru. Tunataka pia sisi tupate maendeleo. Ama nyinyi hamlipi ushuru? Si mnalipa ushuru? Tuungane Kenya yote, maendeleo ikuje kila mahali. Tunataka tuhakikishe ya kwamba ile imesemwa hapa na rais, hizo barabara ziwekwe lami. Tunataka KMTC kuje Malava. Tunaelewana? Tunataka kuona sub county ikijengwa Malava. Na hapo mbele, unajua mkipata sub county mbili inaonyesha IEBC wakikuja kupita tuwe na constituency mbili, ndio tupate maendeleo zaidi na tupate pesa mingi ya kufanya maendeleo.
Nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa mwenda zake Chebukati. And when we were in Bomas, na tukaona maneno imechacha kabisa, this man lying here stood firm and he saved this country from anarchy. Inji ilikuwa imeenda, hata nilikuwa huko, my daughters wakanipigia wakasema, "Are you safe?" Nikasema niko safe. It was bad news. He remained firm, announced the results because wale wengine hawakutaka results ziwe announced so that we have a constitutional crisis. So here lies a great man. Kwa hivyo wakati bandu befwe ngenawulile viongozi balala bali basangalile khubera Mheshimiwa Chebukati kafwile, mala nereba ndi, where have our morals gone? Efwe mundu nafwile aba nafwile acha nende bulayi bwewe. Mala wene walomile kamakhuwa khu Chebukati, mala kiongozi, haki ya Mungu bukhakasu bunjosi wera akhakhupe siboko, wera akhakhupe siboko. It's the most unfair. It's not like us. Sio kimila yetu kufanya hivyo, sio kimila yetu. Omundu kafwile nocha khwitwaka kamakhuwa kakandi kano, Mungu atakupiga kiboko kabisa. Nese manyira ndi kazi ya buchairman is not an easy job. Ese sinama khubakho speaker. As a speaker you have to make a ruling, and in management we say a bad decision is better than none at all. You have to make a decision. We make sometimes decisions that are unpopular, but you have to make them. So here lies a great man. Nefwe khulaseranga khulusisa no siche wefwe sikakhoba nende Chesoni kachi Chebukati yusi naye sikachile. We are praying that sisa no siche wefwe. Nikienda kumalizia pia vile wengine wamesema. Saa hii chino in terms of leadership, umanye bana basalwanga mukhwana nende mulongo, twins are born the same day but one must come out first. Sibaruriranga khulala ta, mpaka mulala arange. Khukhwikhala nasa fwesi, we have capacity to be leaders. Actually we are leaders, but we must have one that goes ahead so that all of us support that particular leader. Nosome Bible wera abola ari kayumikhila kimiaka 80 to prepare Moses to become a leader. Ne babukusu bambakala mufubia nese oli mukhusia khana oli mukhusia ali inyuma nekenda mbola kola ebunyolo nolabona ekhisi sakhulu mulukongo abaye bacha kimisuni nende kamafumo. Mukibonanga usike ekhisi ngefumbukhanga sene bandu sikarakara syosi sinjukha sikyacha khukeloda. So nobona ekhisi sakhulu ngeyikhale yino ye bacha kimisuni nende kamafumo. We must respect our leaders. For you to be respected, you must also respect our leaders. Onyola so omundu ikamukia alusaka oriena khwasoma nende hours. Ese gavana wase unangakho nende heshima. Namwe omundu ari Wetang'ula orie, hey, what are you saying? Ari khwasoma ekamusinga fwesi. Khusoma khwesi, that is true. Lakini were akhurera khunafasi khubekho nende heshima. Bandu befwe, tuwe na heshima. Ewe wesi wenya bakhuwe heshima, kuwa na heshima kwa watu. Ese nemalirisi bandu befwe, watu ya this region. Omusakhulu bari Kibaki kaba awo abere nomulolero ori watoyakho kidogo, lakini bandu bewe bamutira kabisa mpaka kecha kaba president. Ewe nocha Omunyolo today wamwakhesia nende president, noreba Banyolo ori, "Who is your leader?" Nababola ari kwa Lake Victoria, bakwamanya bamureba bari khukwilemo khubera si. Nocha Rift Valley noreba ne Ruto nabola bandu, president nabola Bakalenjin ari tima chimbiro, bareba bari khucha speed si. Nocha Central abere Uhuru namwe Rigathi waberenga yuno nabola suna mungaki, bari how high.
Ne wicha Western uri nani kiongozi wenywe, buli mundu ali nisonyala. Buli mundu kekhole wangira mwene bukhwe. Eh? Kila mtu ni mjuaji. That's why we don't go far. Mpaka kuwa na heshima. Kila mtu ni mjuaji, ni mjuaji. We must learn to respect our leaders. That's the point I'm making. Okonde is a great man. He's a great man. We shall be burying a great man, a hero in our community. Mai, thank you for giving us this great man. Orio muno, nende omusakhulu waje, nende Mai Mary, nende bana benywe. Thank you for taking care of this great man. Mala muchuli khukaba nano khakhwiche khurera heshima. Kaba kari bakhurumire bari wiche okhola nano kamakosa. Omanya wakora khocha khupa omundu bakhupa omwene. Okhachengo nende emoni mufuko. Usifikiri tunaenda kupiga watu wamekaa tu chini. Yaani bandu bekhataro hapa. My friend, usicheze. Tutafuela, ukifuela, ujaribu. Jaribu, jaribu, jaribu. Tikhaburukhe.
Kimilili, hamjambo.
Jambo, jambo.
Majina yangu naitwa Wafula Amos. Mimi nimeshangaa serikali yetu jinsi ambavyo wamerudi pamoja na wakasalamiana. Mwananchi wa kawaida sisi tunaona ni kwamba ndio wanaenda kutunyanyasa, maana wamesalamiana, na wanaposalamiana hivyo kumaanisha kwamba watakula kitu kimoja na mwananchi hatapata. Sasa kitu yenye sisi tunaomba, hao watu wametupanga na sisi hata tumechoka. Wanafunzi, hata unapokuja mambo ya SHA, mambo ya SHA sisi walisema kwamba tunapo register kwamba unaenda hospitali unatibiwa. Wakati tunaenda kuregister hiyo SHA, saa hii ukienda hospitali wanakuambia lipa tu pesa. Alafu tuko na familia inafaa tuongeze kwa hiyo SHA. President wetu saa hii amefunga, huwezi chukua familia yako uongeze kwa SHA kama wewe ndiye mkubwa wa hiyo SHA unailipia. President, tunaomba wewe, kuna vitu vingi ambao ulituambia na ukatuahidi manifesto yako. Na saa hii sisi kama vijana, kwa wazee, kwa wamama wako wanalia. Jameni, tunaomba, unataka tuende wapi na sisi ni wazaliwa wa Kenya? Usikie kilio chetu, maana sisi tunakutegemea wewe. Tulikupigia kura, uliona kwa TV watu wakasherehekea, watoto, wamama, wazee na hata pia vitu vingine. Na kwa nini saa hii watu hawasherekei? Si watu washerekea pia hata katika maisha yao kwa ajili ya vitu ikuwe chini, maana gharama imepanda. Sisi hasa bodaboda, mimi ninaposema hivi, mimi ni bodaboda. Rais wetu, sisi tunaomba, sisi ni bodaboda, tuko na watoto shuleni, tuko na majukumu mengi. Haswa mimi nataka nisisitize hii mambo, wewe vile umebadilisha, ikatoka kwa NHIF, ikakuja mambo ya SHA. Wananchi wa Kimilili, hamjambo?
Hamjambo.
SHA, saa hii vile tunasema hivi, tuko na mastress kwa vichwa vyetu. Mimi nilipojiregister nikapata amount ambayo ninalipa. Saa hii ninalipa, lakini SHA haiwezi nisaidia. Alafu tena saa hii umekataza mtu akiwa na familia hawezi ongezea kwa hiyo SHA. Inamaanisha mimi ninanyanyaswa ama ninasaidia? Wananchi wa Kimilili, hamjambo?
Majina yako?
Majina yangu naitwa Wafula Amos, mimi ni bodaboda Kimilili T Junction. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa maoni yangu, Upinzani, majina naitwa Hijra, natoka Kimilili.
Majina?
Mi naonelea tunafinywa sana. Kwanza sisi wamama, walisema tutalipa ushuru. Saa hii tunalipa ushuru. Tunanyanyaswa. Ni hayo.
Ushirikiano unaonaje, utasaidia mwananchi ama utawasaidia wao wenyewe?
Wananchi.
Ushirikiano utasaidia wananchi?
Ushirikiano ya Raila na Ruto haisaidii wananchi 'cause wanawanyanyasa. Ni hiyo tu.
Hiyo tu.
Jina ni Collins Poka, mkaaji wa Kimilili Township. Mi kwa hii muungano ya Bwana Rais Ruto na mwenzake Raila Honorable, naona ni kama utatunyanyasa sisi, haswa mtu wa chini. Licha niseme namna hivyo ni namna gani? Hao watu ni kama walikuwa kwa flock moja hapo awali, na tena wamerudi kwa flock ile moja, na ile flock imetunyanyasa haswa kama mimi mtu ya bodaboda, yule mama mboga ambaye alimpigia kura, pamoja na kuna asilimia ya wale wakaaji wa hali ya chini wenye walimpa kura. So mimi Ningekaidi hiyo amri yao ya kusema ya kwamba wanashikamana, wangewachana na hayo maneno kwanza, wapee kipaumbele maisha ya binadamu, haswa SHA. Watengeneze kitengo cha SHA. Wakishamaliza kitengo cha SHA, ona sisi wanafunzi wanafukuzwa kila mara, wametoa HELB loan shuleni. Haswa mimi niko na mtoto anatakana aende university, imeshindikana sababu hakuna HELB loan huko shuleni. Sasa mimi nimekwama, nashindwa. President, mkiungana na mmeacha vijana, mmeacha kina mama, mmeacha kina baba, sijui mtakuwa mnatusaidia vipi. Kitu kingine, mimi kama youth boy wa Kimilili ninasema ya kwamba Bwana Honorable Raila, mimi nitakuonya kwa nadhani unaniona vile jinsi naonekana. Kama umeenda huko mzee kwa kupeleka tumbo, mimi kama mwana yako wa DAP nimesema tawe, na ikiwa kama umepeleka kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida kama mimi, nitakuunga asilimia kwa mia. Asante sana.
Majina?
Kwa majina ni Collins Poga.
Sawa.